Tukiachana na hayo, waziri mpya wa teknolojia na mawasiliano William Kabogo amewataka wakazi wa eneo la Mlima Kenya kupunguza uadui wao kwa Rais William Ruto. Kabogo ametoa wito kwa eneo la Mlima Kenya kumkubali Rais Ruto na serikali yake kwa ajili ya maendeleo, akieleza kuwa tofauti zao zinaweza kusababisha kucheleweshwa kwa miradi. Aidha, Kabogo amemkosoa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akidai kuwa alishtakiwa kwa sababu binafsi ila si kwa kuwaunga mkono watu wa Mlima Kenya kama anavyosema katika jukwaa za kisiasa.
So what we are saying as people of this region, because this is where I come from, I have no other place, this is my home. We should be cognizant of the fact that the government should serve us and we must allow government to serve us. Huwezi toka kule umetoka huko ukuje ujue ulikuwa serikalini alafu uanze kusema, "Oh, msikae," alafu tukule nini? Kama sasa wewe unaniambia ati haungechukua kazi kwa sababu ya hii serikali, mbona hukuja nyumbani kuniambia tutafanya nini? You understand? I am called to serve the people of Kenya. I'm not called to serve Kiambu. Na ndio nasema hata wale wako Kiambu wawache wasiwasi. Mimi huko siko, niko kwa kuhudumia Wakenya katika wizara ya ICT and Digital Economy. Ukiingia sokoni kutafuta maharagwe, uende mahali maharagwe iko, si utanunua? Sasa wewe unataka services kwa serikali lakini una